Anapanga uhai, riziki inapangwa na mahesabu. Leo wanachukua bandari. Waarabu ni wajanja sana, wajanja sana, na nataka katika mjadala wa bandari msiutaje huo mjadala kwa Uzanzibari ama Utanganyika. Samia ni rais wetu, ila hii ameingia kingi kibaya. Niliwaambia juzi mimi, na leo nilikuwa namwambia Zungu, nilikutana naye Kibo Palace na waziri mmoja pale Kibo Palace, na niliongea kwenye Maria Space. Waarabu wana akili. Dunia inakwenda imegundua gari za kutumia umeme. Uchumi wa Mwarabu ni mafuta. Nchi za Sweden, Finland kuanzia 2025 wataondoa gari za mafuta barabarani. Mwarabu anaona uchumi wake unakwenda kufa kwa sababu mafuta inakwenda kuwa bidhaa ya kawaida. Mwarabu amechukua watoto wake amepeleka university Marekani, Canada, kila mahali. Watoto wa Kiarabu wamesoma, wamekuwa na maarifa kama walivyofanya Wachina. Wanawaambia wazazi wao, haya mafuta yanafika mwisho, tutakufa na njaa. Waarabu wanazunguka dunia nzima kutafuta uchumi mwingine. Wamekwenda Uingereza, wananunua timu za mpira. Wamekwenda Scandinavia, wamefanya kila kitu. Saudia leo wanaigeuza kuwa mji wa kitalii, wamebadilisha mpaka sheria. Saudia ulikuwa huwezi kulala na mwanamke ambaye sio mke wako, Ronaldo karuhusiwa. Sikiliza, wanaangalia uchumi wa wajukuu zao miaka 300 inayokuja. Saudia leo wanajenga mradi hoteli ya dola milioni 500 katikati ya jangwa. Saudia wamejenga kiwanja cha gofu kikubwa cha tatu ama cha pili baada ya Marekani. Leo gofu inachezwa Uarabuni jangwani. Wametengeneza kijani, wamemwajiri Mwisraeli kutengeneza kijani katikati ya jangwa. Wanapiga mahesabu, haitoshi, tunafanya nini? Wanazunguka kutafuta biashara. Ukienda Canada wamenunua manyumba, watu wao wamekwenda kwenye mashule mbalimbali, wanawasomesha, wanaoingiza kwenye mashule yenye vipaji maalum kwa pesa. Sasa wanakuja Tanzania, na hii ndio nataka usalama wa taifa. Mnaoshughulika na masuala ya uchumi mtazame na mfikirie. Dubai ama UAE inasema bandari yetu imeifanya Dubai na UAE kuwa nchi kubwa. Tuliilazimisha dunia nzima kuja Dubai. Meli zote kubwa duniani zinakwenda Dubai, alafu meli ndogo ndogo zinachukua mizigo pale, zinasambaza sehemu mbalimbali za bandari duniani. Mwarabu anafikiria, anasema bandari ya Bagamoyo ikijengwa inaweza ikawa ni wanaita transitional port. Yaani maana yake ni kwamba inakuwa ni bandari kubwa ambako meli kubwa kubwa duniani zinaleta mizigo, alafu meli nyingine zinakuja kuchukulia mizigo pale. Ukiifanya hivyo bandari ya Bagamoyo, unaua bandari ya Dubai, na ukiua bandari ya Dubai unaua uchumi wa Dubai. Nenda kasaini mkataba, waambie wale kwamba mkataba huu ni wa bandari zote na hamtafanya jambo lolote la bandari bila kutuuliza sisi. Wanazuia bandari ya Dar es Salaam isiwe bandari ya mapokezi ili kulinda uchumi wao, hata kama hawatapata faida bandari ya Dar es Salaam, lakini watakuwa wamelinda bandari yao kuendelea kuwa bandari kubwa ya kupokea mizigo mikubwa duniani. Akili na wapongeza.
Ufara wetu usitufanye tuwachukie wajanja, tunatakiwa tuwe wajanja kukabiliana na wajanja. Hawa Waarabu hawana noma, wajanja wamekuja wakawapa dili, mkakubali, mkasaini. Msiwaite wezi. Wapumbavu ni wale mkikaa kwenye mkataba wa kibiashara hamuoni miaka 300 inayokuja. Hawa wanaoona miaka 300 sio wajinga, wana maarifa ya kibiashara. Unachukua kamati ya bunge eti Catherine Magige unampeleka Dubai akaone bandari, atafanya nini yule zaidi ya kuvaa mini na kuchukua picha za TikTok? Nenda kutana na Waarabu, wamezungukwa na Wayahudi, Waingereza, wa Marekani, ndio wanawashauri kuhusu ulimwengu unakoelekea. Wanawaambia baada ya miaka 50 mafuta haitakuwa bidhaa, dunia inahama kwenda kwenye sustainable energy. Leo magari Marekani, magari nchi zote duniani yanatumia umeme. Gari ya kuchaji kwa umeme pale Canada utatumia Canada dola 5 ambao ni 8,000 ama 9,000 kwa usiku. Utaenda kilomita 400 mahali ambako ukitumia dola 100 kwa mafuta ya kawaida. Maana yake magari ya umeme yataua biashara ya mafuta. Mwarabu anaanza kufikiria kulinda wajukuu zake, nyie mnafikiria kuwala wajukuu zenu. Sijui kama tunaelewana jamani. Na hili ni tatizo kubwa. Nilimwambia Rostam pale Serena Hotel, nikamwambia tuna tatizo kubwa la watu wanaokwenda kufanya mijadala ya kibiashara katika watu ambao wana maarifa makubwa. Kampuni ya Apple hii inayotengeneza simu za mkononi, mtaji wake ni sawasawa na mapato yote ya Afrika kwa mwaka, mtaji. Kwa hiyo ukitaka nchi yako ikajadili biashara na mkurugenzi wa Apple ambaye utajiri wa kampuni yake ni sawasawa na GDP nzima ya Afrika, lazima utafute watu makini, sio mademu waliovaa mini na kubana nywele, utapigwa mee. People, ndio sababu nchi kama Canada na ukubwa wake wanataka kufanya biashara, hawatarajii bunge peke yake lifanye maamuzi. Wanakodi watu mbalimbali, wanaitwa consultants, watu wenye maarifa makubwa duniani. Wanawaambia tutawalipa dola milioni 1, milioni 5, milioni 10, tusaidieni, hawa watu wanataka kufanya kazi hii na sisi tufanyeje? Alafu wale watu mkiwalipa, wanawaambia hawa watu mkienda nao hivi watawaumiza, wapelekeni hivi, wapelekeni hivi. Sio unachukua kamati ya bunge unaipeleka Dubai, inapiga picha kwenye malls, inapiga picha China store, inarudi, Mheshimiwa Spika, tumeona mawinchi yanabeba mizigo. Boya wewe, hukutumwa kuangalia winchi zinabeba mizigo. Sasa leo nchi nzima mnatukana Waarabu, Waarabu. Sikiliza, tatizo sio Mwarabu wa Dubai. Kwenye meza ya mazungumzo ukipeleka mtu mjinga kibiashara akaumizwa, aliyemuumiza hajamuumiza makusudi, amemuumiza katika meza ya mapatano. Ukija nyumbani kwangu unataka kununua nyumba yangu, nikakwambia nauza milioni 100, ukaniambia Lema tunakupa 10, nikasema nipe 12, ukanipa hela. Baada ya wiki moja Shayo akaniambia Lema, umepigwa, hiyo nyumba ni milioni 200, mimi siwezi kukushtaki wewe kwa kosa la kuniibia, mimi nilikuwa bora kwenye meza ya mazungumzo. Sijui kama Arusha mmenielewa vizuri sana. Nchi hii imepitia matatizo ya kukosa watu wenye uwezo kwa muda mrefu, na ni kwa sababu moja tu, Viongozi wanafikiri wanajua kila kitu. Ndugu zangu, ukitaka kuwa mtu wa busara duniani, hujui kila kitu na kuwa mnyenyekevu, kujifunza hata kwa mtu ambaye unamuona ni kichaa. Sasa wameenda wakasaini kwa siri siri. Wewe mimi nimekuja kwako na mwache kamanda, mwache, ana shida, mwache. Na kusainisha mkataba, hii bandari yako nitafanyia kazi milele na milele. Ukisema amina, mimi nakosa gani? Sijui kama tunaelewana jamani. Mimi nakosa gani ukisema amina? Tatizo ni nini? Tatizo sio wanaokuja kumiliki biashara zetu kwa faida kubwa wakituacha hoi. Tatizo uwezo wa Chama cha Mapinduzi katika kujadili masuala makubwa ya biashara, uwezo wao ni duni. Na hawana formula ya kubadilisha maisha yenu. Hawana formula. Hawana formula. Na ndio sababu wakiambiwa ukweli wanageuza hoja, wanaipeleka kwenye udini. Ndugu zangu, msiingie kwenye mkenge, narudia tena, mkajadili siasa za nchi hii kwa kutumia dini, mtaikatakata nchi. Hakuna kitu kina nguvu ya kuharibu kama imani ya dini. Na sisi mnawaonya, huu upumbavu mnao. Msimchukie Samia kwa sababu anatoka Zanzibar. Samia ni kama Mchaga, Samia ni kama Msukuma, Samia ni kama Mnyamwezi. Wachukieni kwa matendo yao. Wachukieni kwa matendo yao. Hawa watu wameharibu nchi. Wachukieni kwa wizi wa uchaguzi waliofanya. Wezi hawa waliiba serikali ya mitaa yote, wakaiba wabunge wote, wamo wenyewe. Waangalie mijadala yao, unaumia. Uone mwananchi akitetewa. Spika wa bunge anasimama anasema ukipinga hoja ya serikali unaweza ukaondolewa. Spika wa bunge, kazi ya spika ni kusimamia bunge lisimamie serikali. Kule hakuna wabunge, kule hakuna wabunge. Ulikuwa sisi, alikuwa akitajwa Lema, watu wanaingia vibration kwa sababu kuna mwanaume kasimama. Wamebaki wenyewe ni kupigana pigana tu. Mimi nawaona hapa, sema kwa sababu ni watu wadogo wadogo wa shamba, siwezi kuwaitia akipigana, nasema no, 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 no. Hawa tutaanza operation moja, tutawafuta kabisa. Na hakikishia tutarudisha heshima ya kanda yetu kwa nguvu sana. Ombi langu tena, naona, na ndio sababu natoa hili uangalizo, naona umasikini wenu hautasaidiwa na mtu wa dini yenu. Umasikini yenu utasaidiwa na maarifa za chama cha siasa katika kufanya kazi. CCM wakati Lyatonga anapata nguvu, CUF inapata nguvu. Maita Muislamu IGP akakamata mapanga feki bandarini, wakasema yale mapanga ni ya CUF, wameleta kwa ajili ya Waislamu kuja kuua Wakristo. Uongo. Wakristo mkarudi nyuma, mkaita CUF CUF cha magaidi, chama cha magaidi. Karudi nyuma. CUF ikapoteza nguvu bara, ikabaki na nguvu kusini kidogo, na wakaona watumie laini ile kujijenga. CUF imekufa. Wakati huo baba yake Januari Makamba Muislamu anapita makanisani anawaambia Wakristo CUF chama cha Waislamu, alafu aendi kwenye dini yake CUF. Sikilize, sikilize, CUF ikafa.
Makamba akawa anapita anaongea na mistari ya Biblia kanisani, anasoma mistari ya Biblia, anawaambia Wakristo, yahe chama hicho cha Waislamu yahe watawakata mapanga. Mkakubali Wakristo, mkajiacha kafu. Chadema ikaanza kupata nguvu. Nape Mkristo anawaambia Waislamu, Chadema chama cha Wakristo. Yaani Nape aendi kwenye chama chake cha Kikristo, anawaambia nini? Yahe, msiende huko, chama cha Wakristo. Mkristo aendi kwenye chama chake. Waislamu nyie mkaanza kuwa mnatuona sisi ni chama cha dini, mkatuacha. Uongo? Mungu sio Wasomali. Ikatokea sasa rais Mkristo Lowassa, rais Mkristo CCM Magufuli, wakawa hawawezi kusema udini, wakaenda kwenye level ya madhehebu. Lowassa Mlutherani. Mlisikia mkusikia? Mlisikia mkusikia? Wakaenda wakaanza kuongea Uluteri na Ukatoliki. Ngome ikawa ngumu, tunafanyaje? Lissu Mkatoliki, Magufuli Mkatoliki, ukanda nyie kaskazini msubiri. Hamkuwasikia wapumbavu hawa? Wakaanza kuongea, sasa tunafanyaje? Magufuli akaenda kusini, akaenda Pemba, akaenda kila mahali.
Asikiza, wana wa kaskazini lazima wasubiri sana, kwa sababu kura alishafanikiwaga sana. Sasa hivi maendeleo lazima tupeleke sehemu zingine. CCM hoye!
Kanda Wasukuma kanda ya Ziwa wakawa wanafanya maamuzi ya kuangalia kabila ya mtu, CCM wanafanya. Ikawa nchi hii hadi unataka kubadilisha dini. Mimi nitaka kubadilisha jina niite God bless Lema Masanja, kwa sababu mambo yalikuwa magumu kama wewe sio nani, sio Msukuma. Uongo? Wasukuma wakaingia kwenye mkenge huu. Mimi naitwa Humphrey, sisi kwetu Mwanza. Wanasikia raha kujitambulisha kwa ukabila. Sasa wapi propaganda za dini zinatoka? Wanaangalia uchaguzi unaokuja, wanatafuta kitu kinaitwa Muslim pocket, mfuko kwa dini ya Kiislamu. Hizi propaganda za udini wanatengeneza makusudi, na yuko kijana mmoja mpuzi anataka kubadili dini awe Mkristo. Na mimi nakuonya, babako amekuonya na mimi nakuonya. Umesikiaje Lema? Mimi niko chumbani kwenu kila mlipo. Kuna kijana mmoja kwa sababu ya ndoto ya urais anasema, unajua kama Samia akienda akapiga tena, kwa mfano utaratibu wetu ni baada ya Mkristo Muislamu, sasa hadi mimi waje wanifikie itakuwa ngumu. Usibadili dini kwa sababu ya siasa. Dini ni imani inayofungua mlango wa mbingu. Acha upumbavu, unajijua, unajua, na nimekugusa, ukilipuka talipuka zaidi. Hii sikutaji jina, ila wasio mjini mmeshamuelewa, sio? Huyo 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 huyo, shamjua eh? Sasa Arusha nini tufanye? People, haya maisha yetu tunaoishi, ndugu zangu, niliwaambia kabisa kilichonirudisha hapa ni wito wa kupigania nchi yangu. Wito sio kingine, wito. Wito ndio kimenirudisha nchi hii, na toka nimerudi nimekuwa barabarani. Ninafurahi kuishi maisha haya kwa sababu naishi maisha ya watu wengine ambayo yana thawabu sana kwa Mwenyezi Mungu. Msikubali kuishi hivi, msikubali huu masikini.